Wakati kila kitu kikikaa katika mpangilio mzuri, kwa maana watu wanasikiliza Majani the album, wanakula kula madude na nini, tukasema tuzungumze na Jay Melody.
Mhm.
Kwa sababu unajua Jay Melody bana ni kijana ambaye anakuja kwenye game, lakini pia industry imempokea vizuri. Huyu hapa kuhusiana na namna ambavyo yeye ameichukulia hii kolabo. Ngwea huyu hapa mzee wangu, unaua naye, acha kabisa.
Muda kidogo toka nimeufanya, nafikiri kama sijakosea ni mwaka jana, kama sijakosea hivi au mwaka juzi inawezekana. Muda kidogo toka nimeufanya ule wimbo. Kwa hiyo memory nyingi sana ni za muda. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nashukuru ni kwa sababu nimepata nafasi katika hiyo album, lakini pia nafasi ya kuimba huo wimbo ambao kimsingi una legend mkubwa ambaye ameshatangulia mbele za haki, Albert Mangwair. Kwa hiyo ni heshima kubwa pia mimi kwangu kuimba na sauti za Albert Mangwair, mtu ambaye nilikuwa namuona zamani. Mimi nishashuhudia show za Albert Mangwair nyumbani kwetu, yani nyumba yetu hii hapa uwanja, yani uwanjani, yani nyumba yetu mbele ya nyumba yetu alifanya show kipindi hiko na kina Mchizi Mox kitambo sana. Kwa hiyo nishashuhudia, yani inspiration ilianza kutokea huko hata kupenda muziki na vitu kama hivyo. So memories za studio, nakumbuka Majani alinicheki akaniambia, bwana, kuna hii idea hivi na hivi na hivi, nataka uimbe hivi na hivi. Nikaenda pale nikatengeneza idea yangu, ilikuwa kwa Gachi nakumbuka. Nikatengeneza idea yangu na nikamtumia akaipenda sana. Baadaye nikasikia pia kuna Rapture ndani. Hata kwenye kurekodi nilikuwa peke yangu of course, lakini tayari nilikuwa excited sana kwa sababu nilikuwa najua naimba na nani na itakuwaje, umeelewa. Kwa hiyo lakini pia kushirikishwa na mtu kama Majani ni kitu kikubwa sana kwangu. Mimi ni msanii ambaye watu wameniona kipindi hiki naanza kuchipukia vizuri, lakini imagine mtu kama yeye ambaye yupo kwenye game long time, ame create game, ameitengeneza game ikakaa vizuri. Watu wengi sana wamepita kwenye mikono yake, hasa wasanii wetu wa zamani, ma legend. Kwa hiyo kupata na mimi nafasi ya kuaminiwa na mtu kama yeye pia ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu nimeipata hii nafasi.
Una kipi cha kumalizia sasa hapa Jay Melody kuhusiana na hii kazi ambayo umeifanya na Ngwea?
Of course watu wana enjoy, watu wameenjoy. Mimi nafikiri nyimbo zangu nyingi sana nazotoa zinaga feedback mbaya kwa sababu watu wanajua ninachokifanya, lakini pia mimi mwenyewe naamini ninachokifanya ni kwa ajili ya mashabiki zangu. Kwa hiyo watu wana enjoy ninachokifanya. Kwa hiyo hata watu walivyoanza kusikia huo wimbo waliupenda zaidi, nafikiri katika album, nafikiri miongoni mwa nyimbo ambazo zimependwa zaidi.
Sawa, anaweka nukta Jay Melody leo nyuma ya pazia. Umemsikiliza kuhusiana na kolabo ambayo ameifanya kwenye album ya Majani. Majani the album. Lakini sasa ndugu zangu,
Mm.
twende mbele turudi nyuma.
Mhm.
Mnaona tambo za Harmonize?
Tunaziona ndugu yangu.
Mhm.
Mnaona nini nyinyi? Kama mimi naona vitu tofauti. Nyinyi mnaona nini?
Mimi
Mi kwa upande wangu nimeona namna ambavyo amefurahia ushindi, lakini pia nimeona namna ambavyo ameahidi kuachia bang badala ya bang, kwa sababu sasa hivi ameachia, amesema tarehe 20 na ngapi, 24 if I'm not mistaken, anaiachia ngoma yake mpya ile ya gym ambayo tayari ameposti ki clip kidogo akahitaji wadada, but it's all about ladies, unajua ambao wanaenda gym na nini wamtumie, though kuna watu washalikisha albamu yake hivyo, si unanielewa, like album yake itatoka, ila tayari kuna watu washaipata na album yake imetoka, yani like na list ya ngoma ambazo zitakuwepo kwenye album yake tayari imeshavuja. So tambo zingine ni kwamba vile ambavyo atakuja atatua nchini na atatoa tarehe ili mashabiki waende wakamfate airport ili waende wakale bata wote nyumbani. So anafurahia, which is not bad, he deserve it kwa upande wangu.
Mhm.
Sawa. It's not bad. Ila umemsikia Harmonize mwenyewe ambacho amekizungumza.
Muweke.
Mimi napenda sana confidence ya Harmonize.
Mhm.
Binafsi napenda sana confidence ya Harmonize. Kuna namna yani Harmonize ameamua kwenda.
Ndio.
Hajali wala nini.
Mm.
Yani yeye, yani kama wewe unahisi haujali kuhusu yeye, yani yeye mwenyewe kwanza hajali kuhusu wewe, yani hana hata mpango huo mshikaji wangu.
Ndio.
Alafu anafanya vitu vyake, yani ile kwamba wewe asikilizeni wanangu. Tayari. Hii ndo tayari.
Mhm.
Bwana, shout out to Bongo Flava, shout out to EA Award for recognizing our talents all over the world, especially Africa, Tanzania. And katika tuzo zilizoshinda kuna tuzo za artist.
Hapa anazungumzia michongo ya nani? Sasa kuna mpaka sherehe.
Mhm.
Hii kila mtu anayejua hii mjini.
Ndio.
Kuna mpaka sherehe na kuna muda kama nataka kumcharua G Nako hivi, hujashtukia ile.
Mhm. Mm, mm, mm.
Yaani kama yani ngoma inapostiwa sana kama tuzo.
Mhm.
Sema tu G Nako ni mtu fulani peace anaga noma.
Mm.
Anaizungumzia komando ya G Nako na Diamond Platnumz ambao pia nimeona Swahili ameshare kwenye Insta
Ya G Nako na Diamond. Mhm.
Insta story.
story yake.
Yes.
Mhm.
Ushaelewa eh?
Ndio.
Ameshare, ni kitu kimeenda sana.
Ndio. Ndio.
Kila Harmonize anasema basi tu G Nako ni mtu fulani poa. Haya mambo hayamuhusu. Lakini bro anaposti kama vile yani anaposti yani kama ndo kachukua tuzo, kumbe ngoma tu.
Yaani kwa hiyo Harmonize ameshangaa jinsi G Nako anavyoposti hiyo ngoma au? Au sijaelewa, kuna kitu sijakielewa hapo.
G Nako Mondi bin Laden. G Nako wa nini?
Nani kamshangaa mwenzake anaposti kitu gani? Naomba tafadhali rejea hapo.
Harmonize anashangaa kwamba Diamond anashare sana hii nani komando, yani kama kachukua
Harmonize.
Mhm.
tuzo hivi, kumbe kaachia ngoma.
Aha.
Lakini kwa vile alivyoandika kwenda direct kwa kusema Amo, na kwa kusema Diamond, yeye alimwandikia G Nako, haya sio mambo yake.
Sikashamtoa, kwani kama G Nako sio nani? Wenyewe tunasema
Ah. Eh. Eh.
msemo akaondoshwa au mtenda akaondoshwa au mtendo akaondoshwa.
Ndio. Mhm.
Kwenye lugha kule nahau, watu wa nahau wanakuambia fa'il mahdhuf, mtenda akaondoshwa.
Eh.
Takadiruhu anta, na katika makadirio ya wewe tunasema na wewe, lakini tumekuondosha.
Ah. Ehe. Lakini tumekuondosha. Ndio.
Takadiruhu anta, katika makadirio ya huyu anayesemwa ni wewe Bin Laden.
Eh. Mm. Kaka umenena lugha hapo kidogo. Umetumia lugha kidogo.
Kifundi nimemrudisha kidogo, kama nataka kutoka Didi, nimemrudisha kwamba katika lugha ufundi huu upo, tunasema na wewe lakini tunakuondoa kwenye maneno yetu.
Ehe. Ndio. Sawa sawa.
Sasa ukienda kwenye sheria huwezi kunifunga, na ndo hapo utakapojua kama watu wanaojua lugha ni hatari sana.
Ndio. Mhm.
Ndio maana wanasheria wanajua sana, yani wana dig kuijua lugha kwanza, kwa sababu wanajua tabu iko hapa.
Mhm. Ndio.
Ukishajua kumaster lugha basi.
Mhm. Mengineo yanafuata. Hatari. Hatari sana. Sasa sema mimi bwana nataka ni share kidogo moment juzi ambapo tulikuwa na Lodice. Alisema G Nako amefurahi sana kwanza kuwa na kolabo na Mondi. Na kama ulifuatilia pia G Nako aliweza kuandika katika ukurasa wake na kusema kwamba hatimaye ndoto imetimia. Umefahamu eh? Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuizungumzia hilo swala na kuona jinsi gani alivyoweza kuswitch na jinsi alivyoweza kupata ile kolabo. Kwa hiyo huenda pia inawezekana Mondi pia naye amemuona G Nako pia ni kitu fulani, huenda ameenjoy sana naye kufanya naye kazi katika hiki kipindi.
Hakuna msanii Tanzania ambaye amkubali G Nako.
Ehe, ndo sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana kabisa na Mondi naye pia anafurahia tu hiyo moment ya kuweza kufanya kazi na G Nako, si ndio? Kwa hiyo hata kama anakuwa ana share kama hivyo, si ndio? Kwa hiyo labda yuko katika moment zake tu za kuenjoy hilo pini na lenyewe nalo, umefahamu? Kwa hiyo si mbaya mimi nadhani, umefahamu? Kama amejisikia kufanya hivyo, either ikiwa ni kwa sababu za kibiashara ama ikiwa ni kwa sababu za yeye mwenyewe kwa kupenda. Sidhani kama kuna ubaya wote, kwa sababu dunia sasa hivi kila kitu kiko katika mfumo wa matangazo, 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 na kila sehemu unakosikia watu vitu vyao vinakwenda wengine kwa gharama kubwa sana, umefahamu?
Yeah, na ili utoboe lazima utangaze.
Au kuweza pia kupostiwa na Diamond kitu kama kile, kunaweza kutoa watu wanalipia pia pesa nyingi, umefahamu? Lakini pia imagine kwa mtu pia mtu kama G Nako anapokuja kuona kwamba ndoto yake imetimia kwa kuweza kupata collab na Mondi, umefahamu? Lakini pia imagine kwa yeye kuwa na hiyo feeling, alafu pia kwa kuiona hiyo support ambayo anaipata kutoka kwa Diamond. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa G Nako, umefahamu, ambacho kinatokea pia. Umeona?
Basi ndugu yangu, kwanza hii ngoma ina trend, iko namba 1 kwenye trending za muziki Tanzania.
Ni shigidi. Ni shigidi.
Ina trend. Kadiri inavyozidi kupigwa teke ndo kama inaondoka hivi.
Ehe.
Si unajua ukikikataa kitu ndo kinaondoka. Sawa sawa mtu akikupa jina.
Mm.
Yaani, huyu mwanangu Kisungura, wewe jina gani huo? Msiniite, ndo linaondoka hilo.
Eh. Mm.
So inaondoka hivyo. By the way, panapo majaliwa nitaingia Bongo Jumatatu nikiwa na tuzo zetu.
Mhm.
Tuzo zenu
Ndio.
tutatembea nazo mitaani kisha Party Village mpaka asubuhi insha Allah. Nitawarudia na ratiba kamili, muda pamoja na vitaa tutakavyopita. Hiyo ni kauli kutoka kwa Harmonize. So Jumatatu watu mkae attention, lakini pia endelee kufuatilia page zake mjue vitaa gani atapita nazo tuzo.
Yao yao.
Sawa, watoto wa mjini ndio inafuata.
Yeah.
Ndio.